Wananchi ama ile inaitwa PUBLIC PARTICIPATION, tuweze kupata maoni ya wananchi juu ya maendeleo fulani ambayo tunataka kufanya hapa kando. Na maendeleo hasa ni mradi wa kujenga barabara, kuweka lami barabara hii nyuma ya Bungoma High School karibu kilomita 1. Tulikuwa tunataka tukuje tupate maoni ya wananchi. Ya kwanza, je, wanakubali mradi ama hapana? Wameukubali mradi. Pili, tuwaeleze pia changamoto zile ambazo zitakuwa katika ule mradi. Of course, kama kuna watu walikuwa wamekaribia barabara watasongeshwa. Utakuwa na interference na services fulani kama maneno ya stima, maneno ya maji, na pia kuwaeleza wachukue mradi kama mradi wao, kwa sababu mradi huu unatakana kuwafaidi wao. Pia tulitakana kupata pia maoni yao. Je, kwenda mbele nataka tufanye namna gani? Of course wananchi wamelalamika karibu vitu karibu vitatu. Kwanza kabisa ni kuwa wale ambao wanapewa kandarasi za kuja kufanya kazi hapa lazima waweze kuchukua vijana wa hapa, kwa sababu hawezi leta mwanakandarasi ambaye anakuja na wafanyikazi ile hali vijana wako hapa wengi sana ambao hawana kazi, na tumekubaliana kwa wakileta mwanakandarasi wale watu ambao watapewa nafasi ya mbele kabisa ni wakazi wa Kanduyi ambao mradi huu unafanyikana katika sehemu yao. Kitu cha pili pia ambacho wananchi wameweza kueleza ni kwamba kutenda kazi, ile standard ya kazi ambayo inafanyikana, tumewaambia ya kwamba kuna wanakandarasi fulani wanakuja, lakini hawafanyi ile, wanafanya kazi duni. Wananchi wameeleza kwamba wamepeana mifano, mwanakandarasi fulani alifanya ile barabara vizuri sana, mwanakandarasi mwingine alifanya kazi duni kabisa. Wananchi tumewaeleza wazi wazi ya kwamba wakikuja ku hand over site kwa contractor, lazima sisi pia tutakuwa tuhakikishe tupatie yule maagizo kwamba tunataka tupate value for money, kazi iweze kufanyikana kwa ile njia ambayo inafaa. Hatutaki kila mwaka tunataka kurudia barabara, kurudia barabara, ama baada ya miezi 6 unapata mashimo iko kwa barabara kwa sababu ya kazi. Lazima uelewe finance bill ni nini. Finance, baada ya bajeti kupitishwa, unajua bajeti ni makadirio. Makadirio unasema tunataka kutengeza barabara, tunataka kulipa mishahara, tunataka kufanya hivi. Finance bill ndio ile inatoa zile fedha za kufinance ile bajeti, zitatoka wapi? Na serikali ina njia tatu peke yake ya kutoa pesa ya kufinance ile bajeti. Ya kwanza ni ushuru, ya pili ni mikopo, na ya tatu ni zile grants ambazo zile nchi za nje, grants na loans. Wale watu wenye wa nje wale wanasema sisi hatuwezi wapatia grants kama nyinyi hamwezi tafuta pesa zenu. Loans pia unajua kwamba tuko katika hili lindi kwa sababu ya mikopo ambayo tumeikopa. Njia ambayo iko peke yake ni sisi kutoa ushuru. Na serikali kwa sasa, unakumbuka pia tulitoa ile finance bill. Tukasema acha turudi kwa ile finance bill ya 2023-24. Je, vile tulitoa hiyo finance bill, nchi ilikuwa sawa sawa? Wamekaa hii miezi 6, tumesikia wafanyikazi wa serikali hawajalipwa pesa kwa sababu serikali haiwezi operate bila finance bill. Saa hizi wako wanaenda kuleta supplementary budget, supplementary finance bill ili tuweze kuangalia ni vitu vipi ambazo tunaweza kufanya, kwa sababu nchi haiwezi operate without a finance bill. Huo ndio ukweli. Mtu ambaye nataka kutetea kabisa ni mkulima, kwa sababu yeye ndiye anafanya vile viwanda vinakuwa hapo. Tunataka kuleta ile kitu inaitwa competition. Ile competition umepewa wakulima na zile kampuni pia uhuru wa kwenda kuandikisha pia wakulima. Kwa sababu hatuwezi kwa sababu tunatoka mahali fulani. Tumekuwa tunatoka mahali ambapo tumekuwa tukitetea factory, tutetee mkulima. Tunataka kutetea sasa mkulima ambaye ndiye yule kuku ambaye anataga mayai yale ambaye inafanya hiyo factory.